Kuna tambalale. Umepewa mikono, umepewa akili zikusaidie kupambana na maisha, zikusaidie kubadilisha maisha yako. Nilisema jana kwamba umaskini tafsiri yake ni hii. Tafsiri ya umaskini ni matokeo ya akili ya mtu kushindwa kubadilisha maisha yake. Ni matokeo ya akili ya mtu kushindwa kumsaidia aishi maisha bora. Ni matokeo ya akili yake kushindwa kumpa mbinu za kukusanya vitu kutoka kwenye mikono ya watu wengine. Unakuwa maskini. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umaskini ni matokeo ya kushindwa kutumia nguvu za watu wengine na akili za watu wengine, ukitumia akili zako. Lakini leo nataka nikwambie juu ya mikono. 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 Mikono ni nini? Mikono ni mlango mkuu wa miujiza na baraka za mwanadamu kutoka kwa Mungu wake, toka Agano la Kale na Agano Jipya. Mikono inabaki kuwa mlango wa kupitishia baraka kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kuzileta kwenye ulimwengu wa mwili. Mungu anapoanza kuachilia baraka kwa watu wa Mungu, huwa anaanza kwanza kuponya akili zao. Akishaponya akili zao, anaanza kuachilia kwenye mikono yao baraka. Watakavyokuwa wanavifanya, wanapata upenyo, wanapata mafanikio. Kama uko kwenye kifungo cha umaskini, ujue ni pamoja na kufungwa mikono kwenye ulimwengu wa roho.